Yes, shalom, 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 popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. May God bless you wherever you are. May God bless you, may God bless you, may God bless you wherever you are. Shalom, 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 popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel. Yes, tumepata neema ya kuzungumza usiku wa leo na sitakaa sana. Nitazungumza na wewe jambo moja au mawili ya kuweza kukuguide na kukusaidia tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you, may God bless you. Shalom, shalom, shalom. Happy to see you here tonight. May God bless you wherever you are. Thank you for joining. Thank you for watching. Asante kwa kupoteza muda wako na kuweza kuwa na mimi hapa tena usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, popote pale ulipo, may God bless you. Shalom, shalom, shalom. Greetings to everybody. May God bless you. Shalom, shalom, shalom. I bless God. Yes, thank you. May God bless you. May God bless you. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Yes, nataka nizungumze na wewe kitu kidogo ambacho kitakusaidia tena. Ni kidogo sana ambacho nitazungumza na wewe usiku wa leo. Dakika 3 tu au 4 zinanitosha, alafu nikuache uende. Lakini kabla ya kuzungumza, nikukumbushe kama uko Dar es Salaam, tumepata neema ya kuwa na semina tarehe 30 ya mwezi huu wa 10. Kama uko Dar es Salaam, tumepata neema ya kuwa na semina tarehe 30 mwezi huu wa 10. Semina hii tutafanya pale Mwenge, ukumbi unaitwa Mwenge. Pale ni Bamaga, ukumbi unaitwa Kebis Hotel. Tutakuwa na semina tarehe 30 kuanzia saa 6 kamili mchana. Kwa kama uko Dar es Salaam usikose. Mwanza pia tumepata neema ya kuwa na semina mwezi wa 11, hakikisha unahudhuria pia. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Please kama uko Dar es Salaam usikose kabisa semina hii ya tarehe 30 mwezi huu. Ni semina ya muhimu sana. Tutakuwa na kipindi kirefu sana cha maombi, tutaomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo wahi, njoo tuombe, njoo tufanye vita. Kuna vitu tutaviangalia kwa undani, nitakuonyesha kwa nini watu wengi upenyo wao ulikuja baadaye ukapotea, kwa nini watu wengi pia opportunities zilikuja mbele yao zikapotea, hawajui kilichopoteza zile opportunities. Kuna fursa zilikuja zikapotea, watu wanafikiri tu zilipotea ni kupotea tu. No, nitakuonyesha kitu alafu tutapata nafasi ya kuomba tena. Siku hii ni mafunuo ambayo Mungu amekuwa akinisemesha sasa kwa takriban mwezi mzima, kufuatilia upenyo ule uliopotea, kufuatilia fursa zile zilizopotea na kufuatilia mafanikio yale yaliyopotea. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuomba Dar es Salaam, na nafikiri pia safari hii tunaweza tukawa live kwa sababu ya ukubwa wa somo tunaloliendea na maombi tunayoyaendea, ili watu wengine pia waweze kushiriki. Mungu akubariki sana. Nataka nizungumze na wewe usiku wa leo juu ya umuhimu wa kuwa na watu wa kukusaidia katika maisha. Umuhimu wa kuwa na watu wa kukusaidia katika maisha, wale partnership katika maisha ni ya muhimu sana. Ndio kitu nataka nizungumze na usiku wa leo, na trust me I won't take much of your time. Kumbuka pia tuna maombi ambayo tunaendelea nayo ya kufunga. Leo ni siku ya 23 au 24 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Ni maombi ya siku 30. Tumebakiza takriban siku 7 au 8 ili tuweze kumaliza. Hakikisha safari yako ya maombi unaimaliza, usikate njiani. Safari yako ya maombi unaimaliza, usikate njiani. Hakikisha kabisa safari yako ya maombi tu unaimaliza, usikatishe njiani. Lakini pia nikumbushe kwamba Kuna lile somo la singles tulilokuwa tunaendelea nalo. Nimekuwa nikiendelea kuandaa sasa maombi kwa ajili ya lile somo la marital delay ambao tutayafanya saa 9 usiku. Nitakutangazia hapa. Nataka tufanye maombi yale ya marital delay, lile lango la saa 9 usiku tulilokuwa tunaamka. Kwao ninaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu akinipatia maombi, alafu tutakuja kuomba tena hapa. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, nimesema nataka nizungumze na wewe juu ya partnership. Partnership. Nataka nizungumze na wewe juu ya partnership. Watu wa Mungu, swala la partnership ni la muhimu sana katika maisha. Swala la partnership ni swala la muhimu sana katika maisha. Tumeumbwa kwa namna ambayo kama tunataka kufika mbali au kama tunataka kufanikiwa katika maisha, tumeumbwa kwa namna ya kutegemeana. Kuna vitu ambavyo mimi ninavyo na mtu mwingine hana, na kuna mtu mwingine ana vitu ambavyo vinaweza vikanisaidia mimi kwenda mbali zaidi. Ndivyo Mungu alivyotudesign, ndivyo Mungu alivyotuumba, ndivyo Mungu alivyotutengeneza. Chochote unachokifanya hauwezi ukakifanya mwenyewe. Ni lazima kuwe kuna system ya watu ambao watakuja kwako kwa lengo la kutaka kukusaidia. Linapozungumza swala la partnership ni swala la muhimu sana. Kuna partnership kwenye vile vitu unavyovifanya na kuna partnership kwa yule life partner. Tukizungumza swala la life partner, tunazungumza swala la mwenza wa maisha. Yule naye ni partner wa maisha yako. Yule mwenza wa maisha Mungu alimleta kwenye maisha yako kwa makusudi maalum. Mwenza wa maisha Mungu alimleta kwako au alimwandaa kwa ajili yako kwa ajili ya makusudi maalum. Kuna vitu ambavyo Mungu alifahamu kabisa kwamba hautaweza kuvifanya mwenyewe. Kuna sehemu unahitaji msaidizi, kuna sehemu unahitaji partner, unamhitaji partner. Kwa hiyo linapokuja swala la partnership, anaweza akawa ni partner kwa upande labda wa mke au mume, lakini ikawa ni partner pia kwa upande wa marafiki wale wa karibu ambao watakusaidia katika kulitimiza kusudi lako. Kama likija swala la mume au mke, hili swala nilishalizungumza sana, nikasema ni swala nyeti sana, ni swala la muhimu sana. By the way, leo mchana pia sikutaka kuzungumza sana kwenye hiki kipengele cha ndoa kwa sababu kina mambo mengi sana ambapo ndio utapata hiyo partner ya ndoa. Mchana wa leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, nikamwambia, ni dada mmoja. Nilikuwa na safari baadaye, nikiwa safarini nikakutana naye, ananifahamu, tukawa tunaongea. Wakati tunaongea akawa anaeleza vile ambavyo ndoa yake inapita kwenye shida. Baadaye nikamwambia kwamba wakati wa hiyo ndoa au unaposema kwamba mume wako ana shida, je, umejaribu kujichunguza wewe ukagundua kwamba ni kweli ni mtu ambaye alitoka kwa Mungu, ni Mungu alikupa huyo mtu? Akasema yes, mimi na uhakika kwamba ni mtu Mungu alinipa huyo mwanaume. Nikamwambia sasa kwa nini ndoa inapita kwenye shida? Ninazungumza tena kidogo kwenye hili eneo la ndoa, alafu nitakwenda kwenye kipengele changu kile cha hicho cha partnership kwenye maeneo mengine ambayo nitayazungumzia. Nimemwambia huyu dada hivi, watu wa Mungu, likija swala la mke kwa mfano, likija swala la mke, na mara nyingi unajua mimi nikizungumza, najua nikizungumza hivi mara nyingi wanawake wale ambao hawako kwenye ndoa hawatanitaka, hawatanipenda. Ukizungumza hivi vitu in reality, watu wengi walioko kwenye ndoa hautapata followers wa aina hiyo, kwa sababu ni vitu vyenye ukweli vinavyo watachi. Watu wa Mungu, linapokuja swala la mke, tuanze tu hata na hiki kipengele cha mke. Linapokuja swala la kwamba mimi ni partner wake kama mke, lazima ieleweke kwamba kama wewe ni partner kama mke, maanake unasema mimi ni mke wa fulani. Unaposema mimi ni mke wa fulani, hilo neno mke, hiyo ni ofisi. Sio watu wengi wanaielewa hii ofisi, lakini ukisikia mtu anakuambia mimi ni mke wa fulani, mimi nimeolewa na fulani, yaani hilo neno tu mimi ni mke wa fulani, hiyo ni ofisi, na hiyo ofisi ni ya muhimu sana. Watu wa Mungu, kufanikiwa kwa huyo aliyekuoa kunategemeana na huyo mtu aliyekaa kwenye hiyo ofisi inayoitwa mke wa fulani. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema apataye mke amepata kitu chema, Na amepata kibali kwa Bwana. Andiko likitaka kutuambia kwamba kwenye hiyo ofisi ya mke, kwenye hiyo ofisi ya mke, mke manake ni mke wa mtu. Kwenye hiyo ofisi ya mke akikaa hapo mtu sahihi, huyo mwenye hiyo ofisi, nani mwenye ofisi? Huyo mwanaume. Andiko linataka kutuambia kwamba huyo mwanaume atapata kibali, atafanikiwa. Jambo linalonishangaza sana ni kwamba ofisi nyingi zinazoitwa ofisi za wake, hizo ofisi waliokaa kwenye hizo ofisi ni wrong people. Watu wengi waliokaa kwenye hiyo ofisi inayoitwa ofisi ya mke ni wrong people. Na ndio utaona matatizo leo. Na ndio kumbuka, hiyo ni ofisi nyeti sana, ni ofisi ya muhimu sana, ni ofisi ya muhimu sana. Hiyo ofisi inayoitwa ofisi ya mke ni ofisi ya muhimu sana. Anayekaa kwenye hiyo ofisi ataamua mwenye hiyo ofisi afanikiwe au asifanikiwe. Ngoja niseme hivi, hivi hujawahi kuwa na duka lako, labda tuseme duka lile la mangi, lile linalouza vitu vile vya kula, vitu vya kula vile, vyakula labda mchele, sukari, vile vitu vidogo vidogo. Una duka lako, ndani ya lile duka, ndani ya lile duka ukamleta mfanyakazi ambaye umemweka yeye auze kule dukani. Kuendelea kwa lile duka ili wewe upate fedha kunategemeana na yule muuzaji uliyemleta yukoje. Hivi hujawahi kuona mfanyakazi fulani akikaa kwenye ofisi fulani, hiyo ofisi inaendelea tu? Hujawahi kuona mfanyakazi akikaa kwenye duka fulani, hilo duka linaendelea tu? Kuendelea kwa lile duka, maanake yule mwenye lile duka anaendelea kupata wateja na anaendelea kupata fedha. Kwa nini? Kwa sababu ya yule aliyekaa kwenye ile ofisi inayoitwa duka. Ni vivyo hivyo kwenye ofisi inayoitwa mke. Mke, ukisikia mtu anaitwa mke, hiyo ni ofisi. Atakayekaa kwenye hiyo ofisi ataamua mwenye hiyo ofisi aendelee au asiendelee, afanikiwe au asifanikiwe. Na watu wa Mungu, swala la kuwa mke ni swala ni nyeti sana. Nisikilizeni. Swala la kusema mimi ni mke ni swala nyeti sana. Ni swala lenye uzito mkubwa sana. Maandiko anasema ni msaidizi. Huyu ni msaidizi. Huyu ni msaidizi. Si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Juzi nilizungumza pointi moja ambayo sijui kama kuna watu walielewa, ngoja ni emphasize tena kidogo. Juzi nilisema kwamba wewe mwanamke unayetaka kuolewa au uliyeingia kwenye ndoa na haujui unakwenda kumsaidia nini, unaenda kumsaidia huyo mwanaume aweje zaidi ya hapo, hakuna haja ya kuingia kwenye hiyo ndoa. Yaani haujui unaenda kuadi nini. Let me tell you one thing. Mara nyingi kanisa na wafundishaji wa ndoa au masomo ya ndoa au masomo ya mahusiano wamekuwa wakifundisha kana kwamba mwanamke ni kitu dhaifu, ni kitu kinyonge. No, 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 no. For your information, mwanamke ni powerful kuliko mwanaume. Unaposema msaidizi maanake ni nini? Yaani kwa mfano mimi nikaitwa ni msaidizi wako. Ili nikusaidie manake mimi ni lazima niwe na nguvu kuliko wewe. Haimaanishi msaidizi yule wa mfanyakazi. Msaidizi anayezungumziwa hapa ni lazima awe na kitu kikubwa kuliko yule anayekwenda kumsaidia. Sio kama kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza. Ukisikia siku zote mwanamke anaitwa ni msaidizi, manake huyo mwanamke lazima awe na kitu kikubwa kuliko yule anayekwenda kumsaidia. Hivi uliwahi kusikia Roho Mtakatifu anaitwa ni msaidizi? Kwa nini ni msaidizi? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ana kitu kikubwa kuliko wale anaowasaidia. That's why Biblia ikasema ni msaidizi. Msaidizi maana yake ni nini? Wewe unapaswa uwe na kitu kikubwa kuliko yule unayekwenda kumsaidia. Kitu kikubwa maana yake ni nini? Kuna uwezekano ikawa kifedha amekuzidi, kuna uwezekano kimali amekuzidi, lakini inakulazimu uwe msaidizi mwanamke, uwe na akili kubwa kuliko yule unayekwenda kumsaidia. Sio kama kuna mtu ameelewa nilichokizungumza.
Sio kama kuna mtu amenielewa nilichokizungumza. Kwa hiyo likija swala la partnership kwenye swala la relationship au marriage, lazima uwe makini sana. Sio kama kuna mtu ameelewa nilichokizungumza. Najua yes tuko wachache, lakini angalau hawa wachache tunaweza tukaelewa. Okay, likija swala la kuchagua mtu ambaye atakuwa partner wako, likija swala la kuchagua mtu ambaye atakuwa ni partner wako, partner wako vipi? Partner wako inaweza ikawa ni kwenye swala la mahusiano, au ikawa ni partner wako kwenye huduma, ikawa ni partner wako kwenye biashara. Partner maanake ni yule mtu sasa ambaye unataka kutembea naye, unataka kuenenda naye. Nisikize watu wa Mungu. Ninataka kuchagua mtu ambaye atanisaidia, ni partner, ni partner wangu. Ni partner wangu maanake ni nini? Nataka huyu mtu anisaidie kwa sababu nimeelewa, bila kuwa na bila kuwa na msaada wa watu wengine kwenye biashara yangu sitaenda, kwenye huduma yangu sitaenda, kwenye sijui nini sitaenda. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alituumba tuwe ni watu wa kusaidiana, hatukukamilika. Likija swala la kuchagua partner, watu wa Mungu, likija swala la kuchagua mtu ambaye ni partner wangu kwenye eneo lolote lile, kigezo hiki ni lazima kizingatiwe sana. Watu wa Mungu, likija swala la kuchagua partner, commitment ni ya muhimu sana kabla ya kumwamini huyo mtu. Commitment, lazima umpate mtu ambaye yuko committed sana, very commitment ni ya muhimu sana kabla ya kumtrust, kabla ya trust juu ya huyo mtu. Yaani ni lazima mtu huyo aonyeshe high commitment, awe committed kwako kwa sehemu kubwa sana, ajicommit kwa hicho kitu anachokifanya kwa sehemu kubwa sana. Commitment ni ya muhimu sana kabla ya trust, kabla ya kumwamini huyo mtu. Hata likija swala, unaona watu wengi wanakuja kulia kwenye mahusiano leo kwa sababu gani? Mtu amekuja tu mara moja akajifunua kwako, akamseduce mwanamke, baada ya kumseduce siku moja, yule mtu hakujicommit kwake, hakukuwa na commitment, any strong commitment kwa huyo mtu, akamkubali akamwamini. Baada ya siku mbili tatu, yule mtu anaondoka. Ni kwa nini? Akiondoka utabaki unaumia. Kwa sababu gani? Wewe ulitafuta partner kabla ya kutafuta commitment. Watu wa Mungu, ukimpata mtu yoyote yule ambaye anaweza akawa committed kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, huyo mtu akawa very committed, very committed, uwe na uhakika mtu huyo sasa anafaa kuwa ni partner wako, anafaa kuwa ni partner wako. Kumbuka commitment ni ya muhimu sana kabla ya trust. Commitment ni ya muhimu sana kabla ya trust. Nimeona mara nyingi hata kwenye biashara, hata kwenye huduma, unamwamini mtu kabla hajajicommit kwenye huduma, kabla hajajicommit kwenye biashara, kabla hajajicommit kwenye mahusiano, kabla hajajicommit kwenye kazi. Baada ya muda mtu huyo anaondoka. Na watu wa Mungu, commitment inapimwa na hali. Commitment zinapimwa na hali. Kuna ukitaka kujua mtu huyu atakuwa very committed, acha kwanza apite kwenye raha na apite kwenye mateso, apite kwenye vipindi vyote, akuone hauna, akuone unayo, aone umepata matatizo, aone hiki, aone hiki. Baada ya kukuona hivyo kwa muda mrefu, akaendelea kuwa committed, akaendelea kuwa committed, useme sasa Mtu huyu anafaa kuwa partner wangu. Ukitaka kuelewa swala la matatizo linavyoamua huyo mtu anaweza akawa partner wako au sio partner wako. Juzi nilikuwa nafikiri ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa nazungumza na kaka mmoja. Huyo kaka alikuwa ameoa. Baada ya kuoa kukatokea mgogoro kati yake na mume wake na mke wake, wakaachana. Baada ya kuachana akaenda akaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Nikamwambia hivi, huyu dada ulianzisha naye mahusiano, leo akiumwa akilala hospitali, labda ameparalyze, hana uwezo tena wa kutembea, amepata ugonjwa ambao unampaswa alale hospitali siku zote. Je, utaamua kuendelea kuwa naye? Akasema, mtumishi, kuliko niendelee kuwa naye bora nirudi kwa mke wangu. You see, hakuna committed, hakuna commitment. Siku zote commitment itaamua mtu huyu anafaa kuwa partner wangu au hafai kuwa partner wangu. Commitment. Kwa nini watu wa Mungu? Mimi na kitu kimoja ambacho pia huwa nimejifunza sana. Wakati mwingine huwa nampima, huwa naacha watu wapite kwenye mateso, wapite kwenye ugumu ili nione commitment yao. Wakati mwingine huwa naacha watu wapite kwenye mateso, wapite kwenye ugumu ili nione commitment yao. Wakati mwingine huwa naamini hivi, kila kwenye ugumu, kila kwenye mateso mtu anaopitia kuna kitu kizuri pia kinazaliwa hapo. Kwa hiyo unamwacha uone, je, ataweza kuendelea kuvumilia mpaka kile kitu kizaliwe? When it's come to the point of partnership, swala la commitment ni la muhimu sana kabla ya trust, kabla ya imani. Watu wengi wanakosea, wanaanza kuamini kabla ya kuona commitment. That's what I think nilitaka kushare na wewe usiku wa leo. Hilo ndio nilifikiri kwamba nataka kushare na wewe usiku wa leo. Commitment ni ya muhimu sana kabla ya kumwamini mtu yoyote yule. Wakati mwingine kabla ya kumwamini, ruhusu vipindi mbalimbali vipite kwenye hiyo biashara, vipite kwenye hiyo huduma, vipite kwenye hiyo kazi, vipite kwenye hayo mahusiano. Uone je, bado ana uwezo wa kuendelea kung'ang'ania. Kama ana uwezo wa kung'ang'ania hata vipindi tofauti tofauti vikipita, alafu ni vile vipindi vyenye dhoruba, vyenye miumbisho, vile vipindi ambavyo vinakuondoa kwenye ustebo wako. Ukiona ana uwezo wa kuendelea kung'ang'ania, ukiona ana uwezo wa kuendelea kujicommit, uwe na uhakika kabisa huyo mtu anafaa kuwa partner wako kwenye eneo hilo unalotaka kumtumia. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuzungumza na wewe. Uwe na usiku mwema hadi wakati mwingine tena. God bless you. God bless you. Usisahau pia kama uko Dar es Salaam tutakuwa na semina tarehe 30 ya mwezi huu. Tutakuwa na semina tarehe 30 ya mwezi huu. Hakikisha unahudhuria.
Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine tena.